Kama health hatuwezi peke yetu, tukasema tulete nyinyi tuweke mawazo pamoja na we make a commitment today. Tupigie sisi makofi. Mniruhusu kwa dakika 5 niwapatie the current situation. Si mngependa kuona kwa dakika ngapi? 5. Ninajua we are behind time, but ni vizuri even our First Lady who is our chief guest today, Her Excellency Professor Janet Kasili Barasa, ajue tuko wapi.
Mjambo, mimi ni Professor Janet Kasili Barasa, First Lady wa Kakamega County. Leo tumekusanyika hapa kwa advocacy meeting ya kushughulikia masuala ya mama na watoto, maternal and newborn health. Na huu mkutano umehusishwa all the stakeholders in Kakamega County na umefadhiliwa na Touch a Life CBO inayoongozwa na Mama former First Lady Mama Priscilla Oparanya. Tunajua kwamba kuna vifo vingi vya kina mama wanapojifungua na vifo vya watoto. Kwa hivyo tumeunganika pamoja Touch a Life CBO ambayo inahusu Mama Priscilla na other partners plus the county government tuhakikishe kwamba tunahamasisha raia ama wananchi wa Kakamega County ili tuweze kupunguza hivi vifo vya kina mama na watoto, kwa sababu tunaona kwamba tukinyamaza zitaendelea. So tungependa kupunguza idadi ambayo ni ya juu ya vifo vya kina mama na watoto. Tunajiunga pamoja kama county and the partners and the Touch a Life CBO, which is key in this initiative, kuhakikisha kwamba tunapunguza vifo vya kina mama na watoto wachanga. Vile ambavyo mnajua tulikuwa tunapata usaidizi mwingi kutoka kwa USAID Boresha Jamii na USAID Nuru ya Mtoto, lakini ule msaada ulipositishwa, wakati huu bado kuna partners wengine. Kwa mfano hii Touch a Life CBO ni one of the partners, na kuna partners wengine ambao tumejiunga nao kusaidia kuhakikisha kwamba hali ya afya bado inaendelea because on our own hatuwezi kama county, lakini tunavyosaidia na partners tunaweza kuhakikisha kwamba afya ya kina mama na watoto ni muhimu. Na jambo ambalo tunatakana kukumbuka kwamba jamii inamtegemea mama, na ikiwa mama wako na afya nzuri na wanapata watoto kwa njia nzuri ambayo ni haina madhara, then jamii yetu itaendelea mbele.
Labda wewe kama First Lady tumeona umekuwa na initiative ile foundation ya kuwasaidia pia wamama ambao ni teen mothers, na pia suala la umekuwa ukiuongelesha sana wanaume kuhusu mimba za mapema, labda pia unaweza lizungumzia swala hili.
Asante sana. Wakati tunaongea mambo ya afya ya mama na watoto, tumesisitiza kwamba tuwahusisha wanaume, male involvement. Na katika foundation ya Professor Janet Barasa Foundation tunashughulikia swala la teen mothers, ambapo kwanza tunataka tukomeshe mimba za mapema, but pili, ikiwa imetokea tunasaidia kuwarudisha hawa wasichana ambao wamepata mimba za mapema shuleni. So mimi ningetoa mwito kwa wanaume tuhakikishe kwamba tunawalinda watoto wetu wasichana. Mimba isitokee kwa sababu ya mwanaume mtu mzima ama mtoto kijana mvulana rika ya huyo msichana. Tuhakikishe kwamba mimba za mapema zinakomeshwa because vifo vingi vya kina mama na watoto inatokana na hawa teen mothers, because wengi wao hawajui. Kwanza anapopata mimba anajificha, na anapojificha hajui ataenda kliniki wapi, so hapati mawaidha ya kufaa kulingana na hiyo mimba na hata vile ambavyo anatakana kujifungua. So vifo vingi vinatokea kwa hawa teen mothers na tungependa tupunguze.
Asante.
Wakati tulikuwa kwa leadership ya Kakamega County, kuna vitu nilikuwa nimefanya na ndio ilinipa msukumo. Wakati Professor Janet, my predecessor, aliingia, nikaona hii afya ya wakina mama na watoto bado inatukera sisi wote, mimi mwenye nimetoka na yeye mwenye ameingia, na nikaona sisi ni wamama na tunasikia uchungu. Nikaona ni tushikane mikono tufanye kazi pamoja, tutolee kwenye niliwachia na kwenye na yeye amechukulia na tuendelee na hii shirika langu nilitengeneza 2017, imekuwa in existence na yeye pia ako na Barasa Care Initiative. Kwa hivyo tukiweka hizi vitu mbili pamoja, Kwa nini tusaidie wamama wetu, tuokoe watoto under fives wasikufe ovyo ovyo, because kuna vifo mingi haswa wamama. Hizo vifo are preventable because a pregnant mother is a healthy mother. Ni nini akufe? Na akifa, ile boma inabaki hivyo na vitoto vidogo vinabaki kutegemea baba. Huyu baba ndio aenda atafute, hao watoto watakuwaje? So ndio tukaona, na shirika langu linasapotiwa na International Center for Reproductive Health, na sponsor wangu ako hapa besides me, na inatoka kwa Gates Foundation huko United Nations. Tulikuwa wakati wetu tulikuwa wamama 40 something from different counties, lakini tulisurvive, tuliperform hizi mashirika. I think in Western ni mimi nilibaki na Kwale na Garissa na sasa tuseme ni mimi niko committed. Kaunti ya Kakamega ndio kaunti yangu. Siwezi kimbia niende kwetu kwenye nimezaliwa Busia. Kwa hivyo kazi yangu nitafanya. And then two, Professor Janet Kasili, First Lady, she's a friend of mine, ni rafiki yangu, tunaelewana. Na hata wakati wa campaign tulifanya pamoja. Kuna vitu alikuwa anakuja ananiuliza, "Mama, niende aje, nifanyeje?" Because yeye alikuwa na profession yake, a lecturer. Hii vitu ya kujihusisha na siasa na health ilimpata tu vile mzee wake alichukua ugavana. So sasa mimi nilikuwa kama mentor and I'm still a mentor. Kwa nini nimwachie njiani? Si nitamshika tu mkono nikimwonyesha hapa, because mine is non-political. Siasa hapo hatuko, lakini wakati wa siasa ikifika, mwenye anataka kufanya siasa ataendelea, lakini mimi yangu ni kumhusisha wamama wafanywe hivi, watoto washughulikiwe hivi, na mara nyingi I'm a woman na ninaelewa kuna issues zingine watu wengi hawawezi fikia mzee, but mama anamfikia. Na mama akiongea kama mama, akililia wamama wenzake, akililia watoto under fives in this county, it is different from you walking to His Excellency Governor Barasa umwambie than him hearing from bibi yake. Na anajua bibi yake ana interact na hizi various ministries, social services, gender, wapi. Kwa hivyo anapata maoni nyingi, kwa hivyo atamsikiza. Hata budget tunapoongea hivi itaongezwa kwa maneno ya health. Hii productive hiyo budget itaongezwa, na ikiongezwa kazi itaendelea. Na hata in fact mwenyewe alisema ataongeza ni tuweze kutembea kwa 12 sub counties. We cover the whole of Kakamega. Na especially mama alisisitiza male involvement. Mimi mwenyewe wakati wangu nilichukua tu kaunti sita, nikafanya mikutano Butere, Navakholo, Lurambi na wababa. Niligundua wababa wengi hawaelewi. You see, kitambo kitambo, you know, maybe wakati tulizaliwa, mama alibebanga tu mimba, mzee anamuona tu, hata mzee anaishi kwa nyumba ingine, mama ako kwa nyumba ingine, huku lio amezaa, mtoto amekuwa, but we have a lot of complications zenye zinataka wazee karibu. So sasa hata wewe unaona tu kwa familia ukienda, unaona kijana young anatoka na bibi yake, kama huyu anatoka na bibi yake clinic, utaona tu reaction, "Ai, huyu amekaliwa mpaka ampeleke clinic." Hawaelewi. It is important hata huyo baba pia aende clinic, asome hiyo kitabu, and they are the providers. So kama anawekwa kando, nani atasaidia kulea hii mimba? Mpaka awekwe karibu, aelewe, ajue, akumbushe bibi yake, akumbushe bibi dawa, akumbushe bibi clinic, mtoto apelekwe clinic, ahusike kabisa na hiyo 9 months, direct 9 months mama amebeba, because tujue kama ni elective cesarean section, baba aanze kujipanga. Mke wangu si wa kuzaa normally, mke wangu ni wa kupasuliwa wakati ukifika. So ni lazima wahusike, ndio wa maana sana, and they are the head of the families. So sisi tukijificha peke yetu, yetu haiendi mbali, ndio unakuta kuna maafa. Na hata pia tukijihusisha wanaume, hii mimba za mapema za watoto, Maybe you are here, you are thinking of befriending a primary school child. Na umesikia Mama Priscilla ameongea, professor ameongea na akarudia na aka underline na red. Utasema po, mimi hapo siendi. Hey. So ndio unaona tunawahusisha watusaidie. Because if we talk peke yetu kama wamama, sometimes tutaongea, tutaongea. But sasa tunataka inclusivity. Everybody on board. Na ndio tuliweza kuita interfaith, wakina nani, different vitengo wako hapa, na tumeongea mambo na afya ya mama na mtoto. Vile ninaweza sema tumekuwa hapa kwa meeting na wamama na wababa. Tukitoka hapa tueneze ujumbe. First Lady anasema and she's committed kusaidia, hatutaki maafa katika Kakamega County ya wamama na children and
Tuko hapa kwa mkutano haswa kuhamasisha wananchi na wale key stakeholders kuhusiana na afya ya mama mtoto, haswa wale wamama ambao wako na mimba na pia wakishazaa. Kama gatuzi la Kakamega tumeweka mikakati mwafaka ya kuweza kuzuia vifo vya mapema vya wamama na watoto chini ya miaka 5 wanapozaliwa. Jambo la kwanza ni hili ambalo tumefanya hapa, tunashirikiana na partners wengi sana ambao wanatusaidia kwa masuala kama haya. Hapa leo tuko na Touch a Life, tuko na Jhpiego, tuko na Jacaranda na mashirika mengine mengi. Pili, kama gatuzi, Mheshimiwa Gavana ameweza kuwa mstari wa mbele na ameweza kujenga maternity wings nyingi kwenye hospitali zetu. Kule Likuyani ameweza kukamilisha maternity block ya 60 bed capacity na newborn unit na theater ambayo itasaidia wamama wetu. Na kule pia Matungu pia vilevile ameweza kujenga maternity block ya 45 bed capacity ambayo pia iko na newborn unit. Ukienda Malava pia amejenga newborn unit ambayo ni 40 bed capacity, na pia vilevile kuna maternity block ambayo ilikuwa imeshajengwa mapema. Kila sub county Mheshimiwa Gavana anahakikisha ya kwamba kwa zile hospitali zetu zenye ziko wakati huu tuna upgrade ama na upgrade zile maternity wings, na hivyo tumeongea na madaktari wetu wale ambao wako kwa ground ili waweze ku CHPs haswa, ili wakati wanaona mama mjamzito kule mashinani wanamsaidia aweze kufika hospitali, apitie zile clinics na pia vilevile aweze kuzalia hospitali. Juhudi hizi tumeona zikisaidia sana na tumeanza kupunguza kwa hali ya juu sana vifo vya wamama na watoto kufa kule mashinani bila kupitia hospitali. Kwa hivyo hayo tu ndio baadhi ya yale ambayo Mheshimiwa Gavana ameweka mikakati kupitia wizara yangu ya afya ili tuweze kusaidia wamama wetu. Kweli umesema ukweli, hilo pia ni jambo moja ambalo Mheshimiwa Gavana ameweka kama mkakati ya kusaidia wamama, na hiyo Barasa Care ambao ni mradi ambao unaendelea vizuri kwa zahanati zetu zote. Wamama tunawahimiza waweze kujiandikisha chini ya huu mradi kwa sababu kwanza kabisa unawasaidia kuwafundisha jinsi ambavyo wanaweza lea mimba na jinsi ambavyo wanaweza lea watoto. Huu mradi pia uko na package ambayo hawa mama wakikuja hospitali wakizalia pale wanapewa shilingi 2,000 katika kila wakati wa kila chanjo wakileta mtoto to the tune of 12,000. So kitambo huyu mama aweze kufikisha mtoto ile umri ambaye inahitajika, atakuwa amefaidika na 12,000 za kumsaidia. Na pia vile vile wakati anazaa kuna zile requirements, besheni, nguo na vitu kama hizo za kutumikia kwa mtoto huwa ananunuliwa. Na ule mama umesikia akiongea pale kwa mkutano ni baadhi ya wale wamama ambao wamefaidika sana na mradi kama huu. Ulisema ulisikia mama akifurahia sana ya kwamba alipewa uji asubuhi, akapewa mkate saa 4, akapewa chapati saa 6. Kwa hivyo huu ni mradi mzuri sana na tunahimiza wamama wetu Waende kwa zahanati zetu na waweze pia kujiandikisha chini ya huo mradi wa Barasa Care.
Jina langu ni Steven Yambi, ni mmoja wa washirikishi wa miradi katika shirika linalojulikana kama International Center for Reproductive Health. Kwanza ni kupongeza ushirikiano uliopo kati ya idara husika, idara ya afya pamoja na wakfu wa Professor Janet pamoja na Touch a Life Foundation, Touch a Life CBO katika kaunti ya Kakamega. Kaunti ya Kakamega ni mojawapo ya kaunti ambazo statistics zake zinaonyesha kwamba iko chini kidogo kuafikia yale malengo ambayo tunapania kuwa nayo, kuweza kupunguza vifo vya kina mama na vile vile vifo vya watoto wachanga wakati wa wanapojifungua, wakati wa ujauzito. Ni vizuri kusema ya kwamba juma hili dunia nzima inakongamana nchini Kenya katika kongamano ambalo inajulikana kama International Maternal and Newborn Health Conference nchini Nairobi, I mean, katika jiji la Nairobi, ili kuangalia mbinu mwafaka ya kuweza kuaddress haya yote ambayo tunaongelea, na inanitia moyo kwamba Kakamega County ni mojawapo ambayo inafanya ile alignment katika hiyo initiative ambayo dunia nzima imetaka kuafikiwa. Mojawapo ya malengo ambayo yapo katika dunia nzima ni kupunguza vifo vya kina mama to 70 deaths per 100,000 live births. Na vile vile vifo vya watoto up to 12 deaths out of every 1,000 live births. Ukiangalia nchi ya Kenya, we are at 355, ilhali tunafaa kuwa at 70. Na vile vile kwa watoto we are at 21, ilhali tunafaa kuwa at 12. Na hayo ndio malengo, na tangu miaka 26 iliyopita ndio hayo malengo yaliwekwa. Mahali tumefika, tumebaki tu na miaka 3 au 4 hivi kufika 2030 ambao tunafaa kuwa tumeafikia hayo. Kwa hivyo ukiangalia 355 to tufike 70 bado tuko nyuma, we are off the track. Na tunafaa kuhakikisha kwamba tunaharakisha ili tuweze kuafikia haya malengo ambayo tunasema ni Sustainable Development Goals. Mradi huu uko hapa kuweza kusupport Kakamega County ili kuweka ile investment, kuwekeza kikamilifu katika maternal and newborn or maternal newborn child health katika county hii ili kuweza kuafikia malengo hayo na kuhakikisha ya kwamba kila mtu anaweza kukua on board. Tuweke sera mwafaka na tuweke kuwekeza kiwango cha fedha ambacho kitaweza kusaidia kaunti hii kuweza kumudu mahitaji ya kina mama na watoto wanaoenda katika zahanati zetu ama health facilities zetu kuweza kupata huduma za afya.
Majina yangu naitwa Bishop Nicholas Olumasai, Chairman of the Interfaith Council Kakamega County. Na siku ya leo nina furaha sana kualikwa kwa mkutano ambao unahusiana na mambo matters concerning wamama, health ya wamama na ya watoto wajamzito.
Thank you, madam. Your Excellency, while you were away, I was leading a very important session, consultation with the SDs from different stakeholders.
Na mimi nataka kusema kutoka kwa kiti yetu ya kwamba tuko hapa kujifunza. Tukishajifunza tupeleke haya maneno katika makanisani mwetu, tukiakilisha dini zote kutoka hapa.
We have educated them, and now they have take time to present to you so that
Tuambie watu wapeleke watoto, wapeleke wamama wa mjamzito kwa maclinics,
they can implement those things to fulfill the agenda of the day.
sehemu ama mahali ambapo ni karibu na wewe.
Madam, I wish also to mention that not all voters have present.
Ukumbuke kwamba wewe mzee, mama akipata mimba, mkae karibu na huyo mama, kwa sababu ukumbuke sisi tunahubiri wakati Yusufu bwana wa Maria, Maria alipopata mimba, Yusufu alimchukua Maria akamtafutia hoteli, ingawa walikosa hoteli mzuri mpaka wakaingia mwa ng'ombe.
Only to Excellency, if you allow, the remaining group which was administered can be allowed to present, then we cut that session short, then we can program. Kindly the This administration
Yaani mama akipata mimba, wewe mzee usimtoroke huyo mama.
just before 1 minute, and Madam.
Tuhubiri hivyo ili wazee wakae karibu na wamama wa mjamzito. Mkienda clinic mwende pamoja.
On how to handle the
Tuwapeleke hii maneno kila pahali ili tusipate vifo vingi, kwa sababu wamama wanakufa, watoto wanakufa, ambayo hawastahili kukufa kwa sababu ya carelessness ya sisi.
maternal health and the mortality in children.
Asante.
Asante sana. Kwa majina ni Sheikh Idris Lubare Muhammad, nikiwa imamu mkuu Kakamega Jamia Mosque na pia nikiwa chairman wa Council of Imams and Preachers of Kenya, Kakamega County. Na leo tuko hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumzia masala ya mtoto wa kike, mtoto wa kike ambaye tunamuita kwamba bado ni mtoto mchanga, mtoto mdogo, msichana mdogo. Na tumejifunza mambo mengi sana leo, tumezungumzia mambo mengi sana leo kuhusu mimba za mapema, na tumepata ya kwamba watoto miaka 10 hadi 19 wanapata mimba, inakuwa ni makosa makubwa.
And now community is saying we are not going to tolerate cover of this or to actually start demonstrate. Awe chief, awe mwalimu, awe ward admin, awe daktari, let them carry their so that by the end of the day they discourage the county.
Kwa hivyo ni masikitiko, na natoa mwito ya kwamba tuweze kusaidiana na viongozi wetu, hasa viongozi wetu akina mama hapa Kakamega County. Tumekuwa hapa na First Lady Mheshimiwa Professor Janet Kasili Barasa, pia tumekuwa na First Lady wa zamani Mheshimiwa Priscilla Ambetsa, na wametuzungumzia mambo mengi sana na wameahidi ya kwamba watasimama pamoja kusaidia huyu mtoto wa kike.
I really thank the chairman 20 Dr. There are children.
Mtoto wa kike ni mtoto muhimu sana katika jamii.
In this era,
Watu wanawapuuza, watu wanawadharau watoto wa kike, watu wanawaua watoto wa kike.
we don't gather with the mothers with
Mtu anamnajisi mtoto wa kike, mwisho anammaliza, inakuwa si vizuri.
Mtu afike hospitali akiwa mtoto akiongea, mtoto akipata chanjo in this era anxiety.
Kwa hivyo huyu mtoto wa kike ndio jamii, mama ndio community, mama ndio anazaa.
Akiwa community anxiety. That's why I support
Kwa hivyo tukimlinda huyu mtoto wa kike na tukimkuza na maadili mazuri, basi community itanawiri.
hiyo kigezo watu ambao wanaambia watu wale kiwango fulani ya elimu wasio because when you are or when you know the school well, you're not able to articulate and directing positive.
Lakini tukimdharau mtoto wa kike, kazi yake sisi tunawaita kwa lugha yetu ya kwamba omkoko, yaani ni mtu ambaye labda hana thamani katika jamii, na hata akifa kwao hazikwi kwao, atazikwa kwenye fensi kule, manake hana maana katika jamii.
Serikali itakuwa ina na wewe unaweza imani yako inakuambia hivi, itakusaidia.
Tujue kwamba pepo ya Mwenyezi Mungu, uzima wa milele utapata ikiwa utamlinda mama yako, utamheshimu mama yako vizuri, manake mama yako pia alikuwa ni mtoto wa kike.
We see quite a number of women maybe of ignorance out of sacrifice of religious.
Kwa hivyo mambo hapa ambayo yanaendelea katika jamii, tunasema ya kwamba tusaidiane, hasa natoa mwito kwa maimamu katika misikiti yao wazungumze kwa muda fulani, wao wanatenga nafasi ya kuzungumzia kuhusu huyu mtoto wa kike.
Your chief, and your chief, pigia chief makofi anapoenda kukaa. I don't know whether you this husband, each and every of you mko hapa, ndio?
Hata Qur'ani yenyewe inasema ya kwamba wa idhal mauudatu suilat, huyu mtoto wa kike atakapoulizwa siku ya Kiyama, bi ayi dhanbin qutilat, aliuawa kwa makosa gani?
But because of time, I cannot present all this. But you can write it down, hand over to the so that you can also.
Hiyo ni ndani ya Qur'ani, Mungu anazungumza. Kwa hiyo maimamu katika misikiti msaidie sana kumlea huyu mtoto wa kike.
I want to take this opportunity to thank the program, Madam Chief.
Walimu katika madrasa, mnakuwa na watoto wasichana, msiwadharau, muwatengee nafasi nzuri na muwalee vizuri ili tupate kizazi ambacho kitakuwa ni.
Pigie sub-county tuanzishe kwa sababu ya supporting support.
Kwa majina naitwa Jane Wekulo. Mimi ni mama ambaye nilizalia Navakholo Hospital.
Sign language interpretation capability zetu.
Navakholo Hospital ni hospitali mzuri ambayo ilinihudumia kliniki zote wakati nilikuwa mjamzito na wakati nilienda kuzaa pia walinihudumia vizuri, walikuwa nurses wazuri.
Kuna jambo lile pesa tumesema TPS kwamba tunataka tuiorient wale wakunga ili wawe wakurifaa wa mama lakini wasizalishe.
So far sahi mtoto wangu ako 7 months, ako healthy na ni mzima.
Tumesema hivyo.
Nashukuru sana Navakholo Hospital.
Jambo lingine tumesikia, Your Excellency, ni kwamba mambo ya SHA wanasema tuhamasishe wananchi kuhusu umuhimu wa SHA na ni nini inahitajika kwa SHA, na tuwaambie wakisha register na walipe watapata service.
Na kwa upande wa SHA, SHA inafanya. SHA ndo yenye ilinitoa, nilifanyiwa vizuri, sikulipa anything kwa sababu sikuwa nayo. Na SHA ndo yenye ilinilipia kwa sababu SHA yangu ilikuwa active. Ni hayo tu, asanteni. Hospitalini juu ukizalia hospitalini inapunguza madhara mengi. Kwa mfano kuambukiza mtoto ugonjwa.
Wamesema Kakamega County tuko mbele, tuko na kama First Lady who is the director of Touch a Life na kwa mkutano leo kwamba hawa walianza kitambo kutembea pamoja na wataendelea kutembea pamoja, na wakasema hao ni marafiki.
Alafu kule hospitalini utapewa mawaidha jinsi utakavyotunza huyo mtoto mdogo. Riski za kuzalia nyumbani ni mingi. Moja ni kama unaweza zaa yule mtoto maybe aambukizwe magonjwa.
Tumesema hivyo, hiyo ndio tunafikia mkutano wa leo.
Ingine unaweza zalia kule nyumbani na maybe ni vigumu, unashindwa kabisa. Inabidi yule mtoto akufe.
I want to summarize as I prepare. I'm just copying the numbers of
Na hiyo inaleta hasara kwa familia.
Stakeholders and all the senior people in the house. Good morning again. My name is Beverly Wambani, coordinating reproductive, adolescent, and maternal health in this county. And I really want to appreciate our First Lady and our Director for Touch a Life for this initiative to actually bring on board all these stakeholders. As we are all here, kindly know that you are very important people in the community. That is why you have been called here. And remember, you are just a representation of the 12 sub-counties that we have in Kakamega County. So you are our champions, and that when we leave this place, Kindly pick that important information so that we continue championing for us in the entire county, for us to be able to improve our maternal and newborn health in Kakamega County. So I'll briefly show you what we have as a county. So this is our county health profile. So Kakamega County, we have a total population of 2.3 million, and the female population is 1.1, then male population is 1.1, and under 1 year children 71,000, under 5 children 280,000, and our women of reproductive age, the ones that we are really looking at for this maternal health, that age of 15 years to 49 years, around half a million. And then for our estimated pregnant women, from those women, we are talking of around 70,000, that's 76,000. And for deliveries, we are talking of 73,000. And we expect that all deliveries that come to deliver should all be alive and go back home safely. So that's briefly our county profile. So this is the distribution of our health facilities in Kakamega County. We really want to appreciate it. It may not be so clear enough, but we have Likuyani, the farthest end, we have Lugari, and the dots are just showing the level of health facilities we have in all our sub-counties. So this map is showing that in all our 12 sub-counties, we have health facilities whereby we need all our women and all our children and all our men to be seeking these health services. They're all equipped with the necessary healthcare providers and the staffs that we need to, and the equipment we need to offer these services. So the other one was a map, and this is just showing a number. So we have a total of 412 health facilities, and we really want to appreciate our governor, for this is among his agenda, just to ensure that health for his people in Kakamega County is well addressed. So you can briefly look at that. Butere, we have a total of 39, and Ikolomani, we have a total of 31 health facilities. Khwisero, we have a total of 30. Likuyani, we have 27. Lugari, we have 36. Lurambi, we have 69. Malava, we have 49. Matungu, we have 28. Mumias East, we have 20. And Mumias West, we have 28. Navakholo, we have 20. And Shinyalu, we have 39. All these health facilities, we are talking of the GOK facilities, the faith-based organizations, and together with the private facilities. So as we are all seated here in this house, we have no reason to say that we are not able to access any of the health facilities within our sub-county. So one of our main agenda why we are here, we are talking of ANC. ANC is antenatal care that we really expect our women to attend our facilities. This is just a representation of the year 2024 and the year 2025. So when you remember, initially we said we have around 70,000 to 75,000 women of reproductive age. And out of those, we have around 73 that approximate numbers that are pregnant. And those are the women we are targeting to visit our health facilities to receive this ANC care. And so far for the year 2024, we got around 79%, and we are supposed to get 100% of those women. And then for the year 2025, we got 74% when we are supposed to receive 100%. The one in orange is showing fourth NC, and the blue one is showing first NC. So for our ANC, we are not attending, our women are not coming to us to get these services early and on time for us to be able to take care of these pregnancies, for them to be able to have healthy deliveries. Remember, when they come to the clinic, there are so many things we are doing for them. We check the antenatal profile, tunaangalia blood pressure, tunaangalia blood level, tunapima mpaka hata kuna madawa pia tunawapatia, just to make sure that they are healthy and that they are carrying healthy babies. And once we have a quality antenatal care, we are able to have a very safe delivery for these mothers, and they give us healthy babies. So this is a proportion of deliveries that are conducted by skilled birth delivery. Skilled birth attendants mean zile facilities zenye tumeona tuko nazo kwa county. This is the proportion of women that are coming to our facilities to seek for these health services. So for the year 2024, we were at 64%, and for the year 2025, we are at 60%. Remember, we are supposed to be at 100%. So where you are seated, ask yourself, where are these 40 women going to deliver at? And that is one of the reasons Why we have high maternal and neonatal death in the county. Again, as a county, we have teenage pregnancies that we are among the top counties in the country which are recording high teenage pregnancies. So in our facilities, for the women that are coming for antenatal, wale wamama wanakuja kupima mimba, kuna hii miaka ya 10 to 19 years. Where we are seated, mtoto wa 10 to 19 years, where do we expect that child to be? So huyu ni mtoto wa shule, inatakikana akuwe grade ngapi? But where we are seated, we still report these numbers coming to our facilities. Like for the year 2024, we reported a total of a proportion of 21, and the year 2025, we reported a proportion of again 22. And we really want to appreciate our First Lady because she has really taken up this initiative to really support us for the teen mothers, the ones that already get pregnant and deliver, they are able to go back to school, and the ones that are not able to go back to school, they are given some IGA to be able to take care of their babies. This is just a presentation of again, the same teen pregnancy that I was saying in the sub-county. So you can see the highest sub-county that is really contributing to these high teen pregnancies. For us, like for the last year, 2025, Butere sub-county gave us 26%, and Malava gave us 25%, Navakholo gave us 26%. Hawa watoto wenye tunasema miaka ngapi? 10 to 19 years. And these high teen pregnancies, again, when these girls came to us, when they are pregnant, they have not matured enough. They have not well developed to be able to carry the pregnancy and even deliver normally. Again, hapa ni sexual gender-based violence. I know tuko na issue kubwa sana ambapo watoto wetu wanadhulumiwa ama wamama wetu wanakuwa wanadhulumiwa kwenye communities. So this is just a presentation like proportion of SGBV na wale ambao walikuja kwa hospitali kusaidiwa within 72 hours. Wakati wanapodhulumiwa wakikuja kwa hospitali, we are able to give them some preventive measures so that wasipate mimba, wasipate HIV na wasipate madhara zingine. Pia tunawafanyia psychological counseling. So ukiangalia hiyo proportion pia Kakamega County, we are having very high proportion of gender-based violence. So wakati tunatoka hapa kama champions, let us also talk about the sexual gender-based violence. Pia kuna TB. TB is also among the high causes of maternal death and perinatal death in the communities. Again, let us talk about this when we go back, and the TB is curable. Kuna madawa ya kutibu TB, na wakati unaenda hospitali unapimwa, unapatikana kuwa kama uko na TB, then you are able to be treated and live. However, kuna zile death ambazo tumereport following the TB and HIV. Like ukiangalia for the year 2022 tulikuwa na 28 cases of TB na 11 died. Then the year 2023 tulikuwa na 32 TB and 10 died. The year 2024 tulikuwa na 28, 8 died. And the year last year tulikuwa na 34, whereby 8 of them died. So tujue kwamba TB na HIV ni ugonjwa ambayo kweli iko, na wakati inajulikana isikuwe ni sentence ya wewe kukufa. Tuko na madawa kwa hospitali, unapopimwa tafadhali pata hizo dawa na uweze kusaidika, ndio usiambukize wengine na pia mwenyewe usikufe, uweze kuishi maisha marefu. Tunaongea pia maneno ya mama na mtoto. Mtoto haezi achwa bila mama. So tunaomba tafadhali hawa watoto wakishazaliwa, let us nurture them, let us take them through the 5 years. Kuna immunization na kuna other things that we normally do to them when they come to the hospital. So the reason why we have called you here is just that mmeona kwamba ile ANC yetu iko chini sana, and we are requesting you that kindly help us get these women. Once they realize they are pregnant, tafadhali saidieni hawa wamama waje kwa clinic. Saa hizi World Health Organization has guided that once a woman is pregnant, He or she supposed to come to clinic for 8 visits. Lakini ukiangalia sisi kama county, even 4 visits peke yake ni kidogo. And there are so many things that are attaching to this. Kuna myth and misconception. Mama wa mimba wanasema hawataki kujionyesha kwamba wako na mimba, so hawataki kujitokeleza kuja hospitalini. So tafadhali tunapotoka hapa tubebe ujumbe ya kwamba mama anapogundua kwamba ako na mimba, let us support them to start this ANC as early as possible. Akuje kila mwezi, by the time anafika kuzaa akuwe ako amefika at least 8 visits na amesaidiwa, kwa sababu during this time of the 8 visits there are so many things you are doing to them when they come to the hospital. So unapata kwamba wamama wetu hawakuji clinic, wanaenda kwa wakunga na hawataki kuja clinic mapema kukuja kupata usaidizi. Wanapofika wakati wa kuzaa, tafadhali tumeona health facilities ambazo tuko nazo, let us encourage our women to come to the hospital, wazalie huko. Na hospitali zetu ukiangalia across the 12 sub counties tumeweka mpaka theater, mahali penye ule mama ambaye hawezi zaa atasaidika haraka, atafanyiwa operation haraka ili tuweze kusave mama na tusave mtoto. So tafadhali ujumbe mwingine ni kwamba tunapotoka hapa tuwaambie wamama wetu tunawahitaji wazalie hospitali, we will be able to manage those complications. Unapata mama alipasuliwa juzi, anajificha aende kwa mkunga, anatoroka kwenda hospitali kwa sababu akienda hospitali mapema atapasuliwa. And by the time anaenda kwa huyo mkunga, mkunga anaona sasa hawezi, anamleta hospitali wakati mama ameshindwa kabisa, ile nyumba ya uzazi hata imepasuka. Saa hizo analeta hospitali already ana bleed, amepasuka hiyo uterus, na pia hata mtoto amekufa. And maybe that time saa hizo unapata you are not able to save mother, we end up losing this mother and this baby. So in short, allow me tell you that Kakamega County, currently we are among the top counties with high maternal and perinatal death. And the reason why we have called you is just that kindly help us advocate, get these pregnant women. Let us have male involvement. You people that are involved here, the church leaders, all the stakeholders that are here, wherever you are, kindly preach about maternal and newborn health. Let no woman die while bringing a life, and not let not any
Very unique meeting, and this is a very unique collaboration. I'm supposed to be her enemy. Ukiangalia ni nini mnagombania, ni nini tunakosania. The services we are giving ni ya watu wetu wa Kakamega. And I will just give you an example. Unaona hii Shina Foundation, huyo mama former first lady alikuwa Makueni, amebeba mradi amepeleka Kilifi kwenye alizaliwa. So it's like hata mimi ningebeba hii nipeleke wapi? Busia. Kwa nini? Ati tuwivu ndogo ndogo, si ndio? Tuko here for a very short period and we want to do our best. Na Mama Janet, kando na being a first lady, she's also my personal friend. Hata tuzee tukipigana miereka, sisi we embrace each other. And then my CBO is non-political. Haihusiki na siasa. Sisi tunaangalia afya ya wamama na watoto. Siasa wakati wa siasa ikifika, wale wanaongea siasa, nyinyi muongee. Lakini tukiona haya maafa, these graves, makaburi yenye haingekuwa, because mama mjamzito is a very normal woman if supported. Aende clinic, wamwangalie, wampime, waangalie siku ya kuzaa, aende katika clinic ajifungue mtoto. Hiyo ni furaha yetu sisi wote, si ndio? Hata nyinyi watu wa kanisa mtabatiza kaburi, si mnabatiza mtoto? Hey. So hii ndio ilifanya sisi tushikane mkono kama wakina mama, and I said if I go through Mama Janet, ako mbele na mimi niko nyuma. Mimi sasa ni kama shosho, yeye ni kama mtoto wangu. Akitoa kasauti na mimi naongezea, na tunaenda hivi. That's why tumefika hapa siku ya leo. Nataka kushukuru kila mtu mwenye amechukua nafasi yake kukuja kusikiliza, kukuja kujiunga na hii mkutano. This tells me tunaleta chini vifo ya wamama na watoto.
Sijui tusaini wapi, sijui tuongee aje. Tafadhali, hiyo tu ndio inafanya mimi nisimame mbele yenu. Hiyo tu ilifanya mimi niende hata kupalilia tu mahindi, lakini niwa hapa siku na hao watu wakati huu ni shimoto, wakilia shimoto, si ndio? Yaani kuna njaa, wataendaje na watarudi aje? We need to facilitate them with what? Transport. Na wacha nikwambie kitu ingine, wewe tu mwenye ulialikwa ukapata hiyo mwaliko kutoka kwa Mama Janet, and you special, and you special. Hata kama ni mimi nitatembea nikijisikia, eh? Maana First Lady amenialika, which means she values you people of Kakamega. I hope hamtamlet down. Mtamlet down? Mtamlet down? Amewashika mkono, amewalelea mabibi wengi. Hata si mko na mabibi bado wako kwa hiyo age ya kuzaa. Hata kama umepita, si uko na mtoto atazaa, mko msiani, si ndio? So kama mama anawajali from her comfort zone, from her comfort zone, si ndio? Sasa hii mama anatakiwa amekaa, ameweka mguu kwa ingine, kachai kamekuja, sijui soda, sijui juice, anafanya tu hivi. But she has left all that to come and speak to you, which means it's a very big concern. Na thank God siku ile we talk, siku ile nilimpigia simu tukiongea maneno ya tarehe, His Excellency Governor Barasa alikuwa around. Sasa akasema, "Mama, ongeako na His Excellency." Nikaongea, akaniambia nitasupport hiyo kabisa, nitasupport hiyo kabisa. Yaani alikuwa na furaha na nikaona nimemshika koo na nikaona ni mwanamume, ni mzee, ni kijana ambao anajali maslahi ya watoto na wamama. Those statistics ni mbaya, ni mbaya kwa kaunti yetu. What do we want to do to bring them down? Hata miaka miezi 3, 4 ipite kama hatuna matanga ya mama mjamzito, kama hatuna matanga ya mama wa less than 5 years. Can we do that? Tunaweza fanya? Tunaweza fanya? Leo tumekuja kukula kiapo, na wewe mwenye umealikwa, walijua, profesa alijua behind you there are 100 families that need this knowledge, 1,000 families that need this knowledge. So wewe ukitoka hapa na ukae nayo kwa nyumba, utakuwa umetukosea sana. Go out, wahubiri Jumapili, waambie waweke kangoma kazuri sana sana sana, waimbe pa pa, haleluya, tunaambia Bwana asante, haleluya, tunaambia Bwana asante. Ako kawimbo kakiisha, talk about maternal child health. You see, wamecheza wamecheza, wanasema na Mkhulundu anataka kutuambia nini? Bring in that topic. Watu watasema ukiona hawa wanatuambia there is something wrong. Unajua ni jirani yangu ni wa siasa, sasa naweza ongea mpaka kesho. Nataka wacha niwachie hapo, lakini ni kama nimewashika masikio. Sendilira marwi nembola era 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 mtoto less than 5 years akikufa huwa inaniuma, naangalianga news nasema sure, and especially mama mjamzito mwenye jana mlisalamia mnatembea aende labor ward. Do we have midwives here? Hebu simama tu nikuone. Mkitoka hapa kuna kitu mmebeba. Mkitoka hapa kuna kitu mmebeba. Because nursing is a calling. Na ninapoangalia umri wenu, nataka kuwatoa hiyo laana kwa mikono yenu. Because let me tell you, sometimes watoto wako kwa simu.
Mama ako labor ward. You are not monitoring the progress. By the time you get to that mama, the condition is worsened. The blood pressure is already. What have you done? Haven't you killed? Si umeua? Do you want to kill? Khwenya khwire? Khwenya khwire? Sijui mimi I'm ready ku Liambi. Mkinipa tu pesa, I will go everywhere. Nikiimba maneno ya mama na mtoto wa survive. Because a healthy nation is a health what? Is a health nation. If we take care of these small, small things, tuache kupaka gavana uchafu. You see, every death is associated with governor. Na wewe uko katika kaunti yake, unataka kuendelea kumpaka uchafu. Mrioko, mimi yangu ilikuwa kuwashika shingo na masikio na kusema, enyi hizi vifo zifanye nini? Tuseme bye bye kwa Can we all carry our hands and say bye bye kwa vifo ya wamama na watoto?
And privilege to be part of this important advocacy meeting aimed at championing zero preventable maternal and newborn deaths in Kakamega County. Maternal and newborn mortality remains a significant public health challenge, not just globally, but here in our county. What makes this even more concerning is that many of these deaths are preventable. Tunaweza kuzuia. With timely access to quality health care, strong community health systems, unwavering leadership commitment, we can save lives. Sisi wenyewe. Hayo mambo ya kifo yanaanza na sisi. Health workers, sisi akina mama, sisi viongozi, all the stakeholders, tukiungana pamoja tunaweza zuia hivi vifo vinavyotokea vya kina mama. Very often, the tragic loss occurs due to delays in seeking health care, delays in reaching health facilities, and delays in receiving adequate treatment. Juzi tumeambiwa kwamba watoto wanne wanakufa kwa kila saa. I think it was yesterday. Watoto wanne wanakufa kwa kila saa. So wangapi wanakufa kwa siku moja? Wengi sana. And we are saying this is preventable. Akina mama wakichelewa kufika hospitalini, wakichelewa kuhudumiwa haraka vile mama ameongea, vifo vinatokea. And therefore, this tells us one thing, that all of us have a role to play to stop the death. Allow me to sincerely thank our partners who continue to support maternal and newborn health services in Kakamega County. Your dedication and collaboration is invaluable. I want to particularly, in a special way, appreciate Her Excellency Mama Priscilla, the Director of Touch a Life CBO, for bringing us together today to reflect, to engage, and identify practical ways to improve maternal and child health outcomes in our county. Huyu mama, Mheshimiwa Mama Priscilla, most of you wanakuwa surprised kuniona mimi niko pamoja naye. And by the way, people have asked me so many questions. How do you work with her? Why should I not work with her? Because for me, mtu alinionyesha njia ni huyu mama. By the way, mimi sikutaka siasa. Mtu alinionyesha njia ni huyu mama. Akaniambia unatembea hivi, unaongea hivi, unafanya hivi. And I'm keenly walking in her footsteps. Keenly walking in her footsteps because I want us to serve and save our community. Therefore, this meeting is very important. It's very critical. Every maternal or newborn death is not just a statistic, but a tragedy that deeply affects families and entire communities. Health mothers and health babies are the foundation of a strong, thriving, and productive society. When we invest in maternal and newborn health, we are not only saving lives, but accelerating our progress towards universal health coverage and sustainable development. We all know that health is wealth. Si ndio? Tukiokoa hawa mama wote na hawa watoto, jamii yetu itaendelea mbele vizuri. However, we have very many key challenges. So ingawa tunajaribu, mimi na mama na hawa partners wengine ambao umewaona hapa leo, tunafanya bidii sana, but we have challenges. And these challenges are everywhere in our community. For example, we continue to see low uptake of antenatal care services and skilled deliveries. Many mothers delay to seek maternity services, either due to lack of awareness or cultural beliefs or access barriers. Wakati mwingine akina mama wajawazito hawaendi kliniki. Baadhi yao ni kwa sababu wameambiwa usiende, si ndio? Kwamba kuna mkunga hapa kwa mlango wetu hapa. Wengine wao hawana information, especially the teen mothers, hawajui wafanye nini, waende wapi. Na wengine kuna mambo mengine mengine yanawazuia. So haya ndio yanafanya tunakuwa na challenges in stopping maternal and newborn deaths. Our referral systems still face challenges leading to delays in accessing timely care. In some facilities, gaps remain in skilled health workers, workforce, and essential medical supplies. Wakati mwingine mama anaenda kliniki, ana complication, lakini yule anayemhudumia hafanyi haraka kumwambia kwamba hapa hatuwezi, nenda kwa hospitali hii nyingine. So kule kuchelewa kidogo kunafanya tunampoteza mama ama mtoto. Additionally, postnatal follow-ups for mothers and newborns is limited, and harmful cultural practices such as continued care from traditional birth attendants, coupled with low male involvement, continue to hinder our progress. Wakati mwingine wazee wetu wanatutoroka tunaposhika mimba. I was just asking Waziri, why do the male spouses run away from their wives when they conceive and get babies? Anaanza kutembelea huko mbali, mwingine hata anapotea nyumbani because mama ni mjamzito, si ndio? Na wengine ati huyu mtoto anafanya kelele usiku, silali, anahama bedroom. Sasa utanisaidiaje ukiwa umehama? Utaweza kunisaidia kweli? Hata mtoto akiwa mgonjwa usiku utajua kweli? So male involvement, na waomba wanaume tusaidiane na kina mama, tupunguze vifo vya kina mama na watoto. And therefore this is an advocacy program, an advocacy meeting. Mimi huongea haya mambo kila wakati. And by the way, ni vizuri mmekuja, na washukuru. Na ningependa mnisaidie. You know I'm a champion. But mimi siwezi kuwa champion kila mahali. Sasa nyinyi mnisaidie kuwa champions. Tuongee haya mambo kila mahali. And I'm very happy that our religious partners, our religious leaders are here. Unajua mchungaji akiongea ama imamu akiongea, sisi tunafuata. Tunasikiza na tunafuata. So our religious leaders, tafadhali, mtusaidie katika hii shughuli. Tuwaongeleshe waumini wetu, wapate huu ujumbe vizuri, tuweze kuwalinda kina mama na watoto. So how do we address these challenges? It means we have to take deliberate and coordinated action. First, we must promote early and regular antenatal care. Every mother should begin clinic visits early. Ensure full immunization for infants. Complete all the recommended checkups as recommended by Barasa Care Program in Kakamega County, and ensure proper nutrition both for the child and the mother. Tulimsikiza yule mama aliyekuwa hapa, aliambiwa kwamba fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Tumeona mtoto wake vile ako vizuri. Mama mwenyewe pia si ako na afya. So ni vizuri mama anapopata mimba aende kliniki mapema. The presenter said they're supposed to have 8 visits, na hata sio 4. So lazima aanze mwezi wa kwanza hapa ama wa pili, si ndio? Secondly, we must champion skilled birth attendants by ensuring that all deliveries take place in properly equipped health facilities. Waziri, properly equipped health facilities. Hapo utanisaidia. Properly equipped. Asiende mahali penye hakuna hata gloves hakuna. Ama akitaka kitanda cha kuzalia hakuna. Properly equipped health facilities.
Thirdly, stressing the need to address challenges such as teen pregnancy, menstrual hygiene management, and providing youth-friendly and safe spaces for adolescent mothers to access antenatal care without being stigmatized. Issue ya teen pregnancy, watoto wetu wengi wanapata mimba za mapema. Na hili ndio jambo nataka mnisaidie pia, tukomeshe mimba za mapema, watoto wetu wasome wamalize masomo. So tuongeleshe watoto wasichana kwa wavulana, because mimba haipatikani na mtu mmoja. Na kuna wakati mwingine wanaume watu wazima ndio wanapatia hawa watoto mimba. And I was just asking waziri, when there's these babies between 10 and 19 come to the clinic or come to CGH for services, naomba uniambie huyu mtoto anasema baba ya huyo mtoto ama hiyo mimba amebeba ni nani? Ndio tujue kama ni mtu mzima tumwangalie vizuri. Kama ni mtoto mwenzake tunajua cha kufanya. So tupunguze hizi mimba za mapema, because hata hizi mimba za mapema ndio zinachangia, because hajui cha kufanya, unapata mama anapoteza maisha ama mtoto. And then fourthly, strengthen emergency referral systems. Must support both community and county initiatives that ensure mothers access timely transport and care when complications arise. Waziri, ambulance. Kila hospitali iwe na ambulance ili kukiwa na referral mama afikishwe hospitalini mapema. And our partners, nawaomba mtusaidie hapa mambo ya ambulance, kwa sababu wakati mwingine ambulance labda imeharibika na mama ni usiku, so hawezi fika hospitalini mapema. We must also mobilize community leadership, the chiefs, the religious leaders, administrators, and local leaders to play a vital role in identifying, tracking, and supporting expectant mothers. I call upon the community health promoters, madaktari wa mashinani, and ward administrators to actively map and follow up on all expectant mothers and newborns. Tunajua kwamba hawa community health promoters wanafanya kazi nzuri mashinani, si ndio? Hao ndio madaktari wetu wa kwanza pale mashinani, so watusaidie kuhakikisha kwamba wale mama wako wajawazito na watoto ambao wamezaliwa tunawajua wako wapi, ili tuweze kuwapatia huduma. We must continue to support and empower our community health systems. Community health promoters are at the front line. They must be equipped to identify, to refer, and follow up the mothers and the newborns effectively. We must promote male involvement. Akina baba. Male spouses are key partners in maternal and newborn health, and their active support can significantly improve the outcomes. Mama akiwa mjamzito, labda unajua mimba ina mambo mengi, labda mama ile morning sickness inamsumbua, ama amekuwa na ugonjwa mwingine umedevelop. Sasa mzee inafaa amsaidie, amkumbushe kwamba leo ni siku ya kliniki, si ndio? Ama kama amepewa dawa amkumbushe kwamba hii dawa unatakana umeze, ama mtoto apelekwe kliniki siku fulani, ama aende na yeye pamoja. In fact, mimi nataka kuona yule anaandamana na mke wake kwenda kwa kliniki. This is what we're talking about, male involvement. Wale tuko hapa na wake zetu bado wanapata watoto, ama tuko na son in laws and daughter in laws, tuwasaidie wapate huduma mzuri. Finally, we must advocate for quality care. Every mother deserves respectful, dignified, and safe care in well-equipped facilities with adequately trained staff. Therefore, tufanye nini? Our call to action. As the First Lady and a champion for maternal and newborn child health, I am committed to leading from the front. And together, we can spearhead a zero preventable deaths campaign across the 12 sub-counties. Leo mama na the CBO wako kwa 3 sub-counties, but I'm saying tukija pamoja we can go to the whole county and stop the death of mothers and babies. We can mobilize political goodwill, strengthen community engagement, and deepen our partnerships. Mimi nikitoka hapa leo jioni, gavana akisharudi, namwambia haya mambo kwamba lazima tukomeshe mambo ya vifo vya kina mama na watoto wachanga.
Because you know, by the way, if we lose our mothers and the babies, we have no family, we have no society. Si ndio? Yes, that's where life begins. And all of us are standing on the shoulders of the women. So when we lose the women, we lose ourselves. We should inspire accountability at every level of leadership and strengthen collaboration across all sectors, because this is not just a health issue, it is a development priority. A development priority. When we have a health society, we'll be well, well developed. Therefore, tukitoka hapa, kila mmoja wetu akumbuke hili. I want to leave you with this, and I want you to, when you go out there, kumbuka haya mambo. Kwamba no mother should die while giving life. And no newborn child or baby should die at the very start of life. Together, through commitment and collaboration and action, we can ensure safe pregnancy, safe delivery, and a healthy future for all. Safe pregnancy, safe delivery, and a healthy future for all. Tuhakikishe kwamba hakuna mama anayepoteza maisha akijifungua na hakuna mtoto anayefariki anapokuwa anazaliwa. Kwa hayo mengi, tumeambiwa kwamba Kakamega County is the leading in maternal and newborn death. Naomba tupunguze. Tuhakikishe kwamba hiyo statistics imeenda chini mpaka zero.
Mjamzito hakika huhitaji kuliwazwa, simuone takataka muda wote kumpuuza. Mpe anachotaka hata ikibidi kumuuguza, kliniki kumpeleka, afya yake kuitunza. Simuonyeshe dharau eti kisa mjamzito, ni mkeo na mwanao sisahau, simtusi eti ana kitoto. Ameyaweka maisha yake kwenye hatari kuulea huo ujauzito. Tuwape heshima wanayostahili, kwenye mashujaa nao wamo. Tafadhali mnisikize, walau kidogo niwajuze. Sio wanaume pekee wawatunze, jamii pia tujikaze. Watoto chini ya miaka 5 chanjo kuwapatia, vivyo tutapunguza kiwango cha vifo tunavyoshuhudia. Mmetujia Touch a Life CBO, maisha kuokoa. Kina mama wajawazito, vifo kwao kuondoa. Wauguzi wenye tajriba na tuzo, wako kote kuwashughulikia. Langu tu sisitizo, zahanati kuzalia. Okoa Mama metujia, na mtoto sisahau. Omi kituambia, katu tusidharau. Kliniki kutembelea, kuhamasishwa angalau. Vifo tunavyoshuhudia, hatutaki kuvisikia. Nendeni kliniki, huduma kuzipata. Msiwaache wauguzi, wakunga kuwafata. Sio mzaha kwa kweli, linakera hili jambo. Tusifanye ajizi, maisha kupoteza. Kipenzi Bikasili, kwanza nikupe pongezi. Kisha ombi langu liwasili, mashirika haya kuyaunganisha. Wewe kama First Lady, neno lako linatosha. Ewene uwe wimbo, kote tutakapopitia. Mnenaji najiendea, kalamu naitia kikomo, ya kunenwa nimeguzia. Wajawazito tuwape mkono, watoto nao kuwalea, jukumu letu kisiwepo kikomo. Tuwatunze wajawazito na watoto tusiwatelekeze.